Simiyu oye! Mwadela bamayu na bababa mlemola, asalamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Simiyu, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, Mheshimiwa Mama Bera, mwakilishi wa Benki ya Dunia, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, waheshimiwa makatibu wakuu, waheshimiwa wenyeviti wa kamati za miundombinu na makamu mwenyekiti wa kamati inayohusiana na mahospitali, waheshimiwa wabunge wote wa mkoa huu wa Simiyu ambao mko hapa, Mheshimiwa mbunge wa hapa Bariadi, waheshimiwa wenyeviti na watendaji wakuu wa wizara hizi mbili zinazohusika na hospitali pamoja zinahusika na maji na zingine zinahusika na barabara, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa ndugu zangu wananchi wa Simiyu. Leo ni siku nyingine tena ya pekee ndugu zangu wana Simiyu, nimefika hapa Bariadi. Nimefika hapa kwa ajili ya miradi hii mitatu ambayo tumeifungua na mingine tumeiweka mawe ya msingi. Niliwahi kufika hapa kuwashukuru na mkunikubalia kwamba niwashukuru. Lakini wakati nikiwashukuru niliweza pia kufungua barabara ya kilomita 71 kutoka Lamadi kuja Bariadi, na tukaweka jiwe la msingi la barabara ya kutoka Mwigumbi hadi Maswa. Ndugu zangu wana Simiyu, mimi nachukua nafasi kuwapongeza sana. Ninawapongeza kwa maendeleo makubwa ambayo nimeyaona. Na ndiyo maana nawashukuru sana waheshimiwa viongozi wa dini kwa sala zao na maombi yao mazuri ambao wameyatoa hapa kabla ya mkutano huu. Lakini pia nawashukuru sana wapiga ngoma pamoja na waimbaji kwa mawaidha yao mazuri walioyatoa hapa. Ndugu zangu wana Simiyu, ninawapongeza kwa sababu nilitakiwa nije kwenye sherehe za nane nane, lakini kutokana na shughuli zingine nikashindwa kuja. Lakini nikamtuma Mzee Mkapa aje aniwakilishe kwa niaba yangu. Nilifuatilia sherehe hizo kwenye TV, zilifana sana na hongereni sana. Na kwa namna ya pekee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu Mtaka pamoja na viongozi wengine ma-DC na wakurugenzi na watendaji wote katika mkoa wako, ninawapongeza kwa maandalizi mazuri ya nane nane, na nafikiri ndiyo maana mmechaguliwa kuandaa sherehe za nane nane kwa miaka mitatu mfululizo ijayo. Hongereni sana. Waheshimiwa wananchi, mkoa wenu wa Simiyu ni maarufu kwa shughuli za kilimo pamoja na ufugaji. Nimeambiwa kuwa takriban 80% ya wanasimiyu ni wakulima na wafugaji. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza sana kwa namna mnavyojituma katika shughuli za kilimo na ufugaji. Mengi yamezungumzwa na mawaziri waliotangulia kuhusu juhudi mbalimbali za kilimo na ufugaji kama zilivyozungumzwa na waziri muhusika.
Lakini nimearifiwa kuwa katika msimu uliopita mmezalisha ziada ya mazao ya chakula na hivyo kuufanya mkoa wenu kujitosheleza kwa chakula. Aidha, pia katika uzalishaji wa pamba ambao umeongezeka kwa nchi nzima, tumefanikiwa kuzalisha pamba mbegu kilo milioni 226, ambapo kwa mkoa wa Simiyu tu mmeuza kilo milioni 112 hadi jana, na kufanya katika zao la pamba Simiyu kuongoza, na wanaowafuata ni Mwanza, wao wamezalisha kilo 24. Kwa hiyo mnaweza mkajua Simiyu ilivyo juu. Napenda niwaahidi kuwa serikali iko pamoja nanyi. Na kwa kusema kweli, napenda niwahakikishie Watanzania wenzangu, serikali ya awamu ya 5 imejipanga kuleta mageuzi kwenye sekta nzima ya kilimo. Kwa hiyo ninyi mmetutangulia, hongereni sana Simiyu. Kwa maana kilimo cha mazao, ufugaji na uvuvi, kama mnavyofahamu, sekta hii inachangia 100% ya mahitaji ya chakula na 65.5% ya ajira zote nchini. Hongereni sana Simiyu. Pia mnafahamu sekta ya kilimo inachangia 65% ya malighafi kwa ajili ya viwanda vyetu na 30% ya mauzo ya nje. Ni kwa kutambua hilo, tumedhamiria kwa dhati kabisa kuikuza sekta hii kwa kuiongezea tija na kuifanya itoe mchango mkubwa zaidi kwenye maendeleo ya nchi yetu. Ndugu zangu, serikali imeanza kutekeleza mpango na mikakati mbalimbali. Serikali imeanza kuchukua hatua za kufuta tozo mbalimbali. Tulianza kwa kufuta tozo 78 za kilimo ya mazao na 5 za uvuvi na 7 za ufugaji. Lakini katika bajeti ya mwaka huu tumefuta tozo zingine 20 za kilimo mazao na hali kadhalika tozo nyingine za mifugo na uvuvi na zingine za madini kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri. Ndugu zangu, ninachotaka kuwaeleza, serikali imejipanga kwa ajili ya kuleta maendeleo ya kweli kwa wananchi wote. Ndugu wananchi wa Simiyu, leo wakati naingia kwenye mkoa huu mzuri wa Simiyu, tumeanzia shughuli zetu Lamadi. Pale palikuwa na mradi wa maji. Wakati ninaomba kura, mimi pamoja na waheshimiwa wabunge wa mkoa huu wa Simiyu na waheshimiwa madiwani wa mkoa huu, tulikuwa tunatembea na ilani ya uchaguzi ya chama chetu cha Mapinduzi. Katika ilani mle palikuwa pameandikwa mambo yote ambayo tunatakiwa kuyatekeleza kwa wananchi. Na siku zote ndugu zangu wa Simiyu, ahadi huwa ni deni. Ahadi huwa ni deni. Mimi niliahidi kupitia ilani ya uchaguzi, waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Simiyu waliahidi kwa ilani hiyo hiyo, waheshimiwa madiwani nao waliahidi kwa ilani hiyo hiyo. Wananchi wa Simiyu mkatupima, mkaangalia ni wanani wanasema ukweli na wanani wanasema uongo, mkatuchagua. Mlipotuchagua, wajibu wetu ulikuwa kutekeleza hayo tuliyoyaahidi. Ndio maana leo nilipofika Lamadi nikaweka jiwe la msingi la mradi wa maji pale Lamadi wenye jumla ya fedha bilioni 12.8. Fedha hizi zimetolewa na shirika la maendeleo la Ufaransa kwa kushirikiana na Jumuiya ya Ulaya, European Union. Fedha hizi tumekopa.
Wametukopesha kwa sababu sisi wanajua tunalipa madeni. Kukopa harusi, kulipa matanga. Sisi Tanzania kukopa harusi na kulipa harusi. Ndio maana hawa walitukopesha. Mradi ule utatoa lita kwa siku milioni 3.3. Mahitaji ya eneo lile la Busega ni lita milioni 1.8. Nimeelekeza kwamba mradi ule utakapokamilika, na unatakiwa kukamilika mwaka kesho mwezi wa 5, usambazwe pia katika vijiji jirani vyote vya eneo hilo. Na nimeambiwa vinaweza vikafika kutoka pale kilomita 30 kila upande. Waziri wa maji amekuwepo na ameahidi hilo kulitekeleza. Kwa hiyo hilo kwenye eneo hilo la Bariadi na Busega tutakuwa tumejibu. Lakini tutakuwa bado hatujajibu kwa kiwango cha maji katika mji huu, makao makuu ya mkoa wa Simiyu. Na ndiyo maana ndugu zangu, kuna mradi ambao utakuja hapa Bariadi, utaenda Lenga Babiri kule Itilima, majina yale magumu magumu ya wanantuzu wenzangu hao, na vijiji vingine, na prosesi zote za kuuleta huu mradi Mheshimiwa Waziri wa Maji amezieleza. Kwa hiyo nataka kuwathibitishia ndugu zangu, ahadi hiyo nayo tutaitekeleza. Ninaomba tusubiri, mambo yote hayawezi yakaja kwa siku moja. Lakini ndugu zangu, nimefika pale mjini. Sasa hivi nina haki ya kuita Bariadi mjini, kwa sababu Bariadi tuliyokuwa tumeizoea sio Bariadi hiyo. Mimi nakumbuka mara ya mwanzo kabisa nilikuja hapa wakati wa sherehe za Burabu tukiwa na Askofu Barina. Ilikuwa vumbi tu mji, ilikuwa vumbi. Leo mtu aliyekuja miaka 10 iliyopita akaja Bariadi ataona mambo ya ajabu. Huu ni mkoa mpya, lakini tayari umeshakuwa na taa. Lolombitea jikoyo beta mtara. Taa zipo zimeanza kuzunguka. Tumepata mkopo kwa kuaminika vile vile kutoka Benki ya Dunia. Mkopo nafuu ule nao ni mkopo tutakuja kurudisha. Na ndio maana namshukuru sana Mama Bera Bell. Tulipata bilioni 9 ambazo tumezitumia kujenga zile kilomita 6.25. Zilikuwa zijenge kilomita chache zaidi. Aliyekuwa mkurugenzi wa hapa Bariadi tukamtumbua kidogo, zikawa zimeongezeka kilomita 1.5 hivi. Kwa hiyo saa nyingine kutumbua kunazaa matunda, kwa sababu hii kilomita 1 point iliyojengwa isingekuwepo. Barabara imekamilika vizuri. Lakini si hiyo tu, tuna fedha zingine bilioni 6 point ambazo zitakuja kujenga stendi hapa, stendi nzuri. Tutanunua magari, tutanunua greda kwa ajili ya halmashauri hizi, kwa ajili ya mkoa huu, ili kama panatokea vishida vidogo vidogo vya kusogeza, unatumia tu hilo greda linafanya kazi. Kama mnataka kuchimba bwawa mahali fulani, unaweka mafuta tu, unachimba bwawa. Pesa hizo nazo zinaanza, na kandarasi nimeambiwa ameshaanza. Tunafanya hivi ili tubadilishe picha ya Simiyu. Lakini leo pia mmenipa nafasi hii muhimu Ya kuja kuweka jiwe la msingi la barabara ya kutoka Bariadi kwenda Maswa. Katika barabara yote ambayo ina jumla ya kilomita 171, tulianzia Lamadi mpaka hapa. Ninafahamu ndugu zangu, kama historia mtakumbuka, wakati ninabomoa nyumba hapa, wako wengine walinuna, lakini inawezekana leo wanashangilia kwa sababu wanafanya biashara, magari mengi yanapita hapa. Zipo nyumba zilizokuwa jirani na barabara nilizibomoa, wapo walioona mimi sina huruma, lakini mnaofaidi na barabara ni ninyi, kwa sababu maendeleo ni changamoto, na katika maendeleo hakuna kuleleana. Palikuwa na mhandisi wa mkoa hapa, akaja akanidanganya kazi zilizokuwa zinafanyika, nikamtoa. Alikuwa anaitwa Kibea. Nikaona goja nilete mtu mwingine kwa masharti maalum kwamba lazima ukabomoe nyumba zilizoko barabarani, nafuu kuroge ufe, lakini tutakayemleta naye atabomoa hivyo hivyo. Ni nafuu ufe wewe, lakini barabara isife. Bahati nzuri hata wale wanaojua dawa za kuua hapa Bariadi wanapenda barabara. Hongereni sana. Jamaa yupo tena ananenepa tu vizuri, mhandisi, hongera sana kwa kubomoa. Ninayasema haya ndugu zangu ili tuijue historia. Kilomita 71 tulizijenga kwa bilioni 61. Bilioni 61. Leo kilomita 49.7 tunazijenga kwa bilioni 80 na kitu. Ndiyo hasara ya kuchelewa. Ndiyo hasara ya kuchelewa. Kwa sababu wakati tunabomoa pale, wapo matapeli hapa walitupeleka mahakamani. Wapo waliotupeleka mahakamani. Kwao barabara si muhimu, kwao ilikuwa ni kupata tu fidia hata nje ya mkataba wa sheria. Ninawashukuru sana wanabariadi. Wapo watu waliosema bomoa nyumba yangu, si tunahitaji barabara. Ndio maana leo tunayaona matunda haya. Ndio maana barabara ya kutoka Mwigumbi hadi Maswa nayo tuliona tuijenge. Kandarasi amejenga na sasa tunamalizia hii. Ujenzi wa gharama, ujenzi wa barabara ndugu zangu una gharama kubwa. Ujenzi wa barabara yote hii kilomita 171 unagharimu bilioni 237. Bilioni 237. Na fedha zote kwa 100% zinatolewa na serikali. 100%. Hatukupata mkopo. Barabara hii imejengwa kwa fedha zenu. Imejengwa kwa kodi zenu mnazolipa. Na ndio maana ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu wa Simiyu, siku zote nimekuwa nikisisitiza, lipeni kodi. Barabara hii kukamilika kwake imepunguza gharama za usafiri katika mikoa hii. Mtu aliyekuwa anatoka Musoma alikuwa hapiti hapa, alikuwa analazimika kupita mpaka Mwanza, akaanze tena kilomita nyingine ndipo akaishike Mwigumbi. Mtu aliyekuwa anatoka Dar es Salaam anakuja Bariadi, ilibidi aende mpaka Mwanza akafike Lamadi, alafu ndipo aje ahangaike na zile kilomita 71 kuja Bariadi. Leo tumepunguza kilomita 100 na kitu za kupita Mwanza. Tumeongeza uchumi wa wananchi wa Simiyu. Wanakatisha tu hapa. Lakini tumeongeza pia na magari Ambayo yalitakiwa yakalale kwenye gesti za Mwanza, sasa watalala kwenye gesti za Bariadi. Huo ndio uchumi wa kileo, uchumi wa kisasa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Watanzania wenzangu, Watanzania wote kwa jinsi mnavyojituma bila kulalamika katika kulipa kodi ambazo zimesaidia sasa kuimaliza barabara hii ya kilomita 171 ya kutoka Mwigumbi, Maswa, Bariadi hadi Lamadi. Simiyu oye! Simiyu oye! Ninafahamu kuna maombi mengi ya barabara, lakini ndugu zangu, lazima niwaambie ukweli. Barabara zinazojengwa si za Bariadi tu. Waliopo hapa wote hapa si wananchi wa Bariadi tu. Na kwa utaratibu na sheria nzuri zilivyowekwa na baba wa taifa, muasisi wa taifa hili, alisema Tanzania yote ni wamoja. Na sasa tumefikia milioni 55. Tuliamua kuanza barabara kujenga zile za trunk road ambazo zinaitwa barabara kuu. Tukishamaliza barabara kuu tutaingia barabara za mikoa, na baadaye tutaingia hata barabara zingine za wilaya kupitia TARURA. Ninapozungumza hapa kwamba leo tumetumia bilioni 237 kujenga hii barabara, hizi fedha hazikutolewa na watu wa Simiyu tu, zimetolewa na Watanzania wote. Wa Katavi wametoa, wa Bukoba wametoa, wa Kilimanjaro wametoa, wa Dar es Salaam wametoa, wa Dodoma wametoa. Hata wale ambao hawajawahi kuona lami nao wamechangia barabara hii. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simiyu, ni lazima niwaeleze ukweli. Mmemuona hapa mwenyekiti wa kamati ya miundombinu ndugu Kakoso, yeye ni mbunge wa Mpanda Kati, si ndio? Mpanda vijijini. Barabara yake ya kutoka Mpanda kuunganisha na Kigoma sio lami. Mmemuona waziri hapa, Waziri Injinia Kamwere, yeye ni mbunge wa Mpanda Kati au ndio Mpanda katikati, Mlele, ambayo inaunganika mpaka Mpanda kuja mpaka Inyonga huko. Barabara yake ya kutoka Mpanda anakotoka kwa baba zake na mama zake waliomzaa, na yeye amekuwa mhandisi wa Wizara ya Ujenzi kwa miaka yote, mpaka ametokea mle, ameteuliwa kuwa mbunge mpaka waziri, hajawahi kuona lami. Amesomea barabara lakini hana lami kwake. Barabara yote ya kutoka Mpanda mpaka Sikonge kilomita 359 hakuna lami na ni barabara kuu. Simiyu oye! Sasa kama tunataka kweli kulijenga taifa moja lenye umoja katika kuchangia maendeleo ya pamoja, ni lazima tuambizane ukweli. Kwa hiyo huwezi ukaanza kujenga barabara ya Bariadi kwenda Sibiti ukaunganishe Singida wakati kuna barabara nyingine ya lami ya kutoka Bariadi kwenda Mwigumbi akanyoshe mpaka Singida na ni ya lami, anaweza akaenda mpaka Arusha. Atapiga tu kona kidogo kama ka upinde badala ya kunyosha kwenye nyuzi za upinde. Wengine hata kupiga kona hawezi. Wampanda hawezi akafika Sikonge, labda akazungukie Mbeya au Sumbawanga kule, aende mpaka Sumbawanga, akapite Tunduma, akaje Mbeya, akapite Rwanjiro kwa kupitia Chunya, ndipo akaja akatokezee Ipole. Ni makilometa mamia na mamia. Au aondoke pale akapite barabara ya Changarawe kilomita 200 na kitu, akapite Uvinza, Akazunguke ile ya Uvinza Kigoma, akapita Kaliua, atapita kilomita zingine 50 za Changarawe, akaja akapite Tabora, halafu aanze kupandisha tena Sikonge. Ni lazima tuwe wazalendo. Kwa hiyo mimi nataka niwaeleze ukweli, wala siwafichi na wala sizungumzi siasa, kwa sababu wanasiasa wengi tumezoea kuzungumza maneno matamu. Mimi maneno yangu matamu yapo na machungu na mengine wala si mazuri kabisa. Kwenye barabara hii ambayo imependekezwa, ambayo imeombwa pia na Mheshimiwa Chenge, tunachofanya sasa ni upembuzi yakinifu na usanifu kwa maandalizi ya baadaye kujenga barabara ya lami. Huo ndio ukweli na huo ndio ukweli. Na katika maandalizi haya ndiyo maana kesho au kesho kutwa ninakwenda kuweka jiwe la msingi la daraja la Sibiti. Daraja la Sibiti ndicho kilikuwa kizingiti kikubwa cha ujenzi wa barabara hii. Huwezi ukatengeneza barabara ya kwenda mpaka Arusha wakati daraja lilikuwa halipitiki, na lina eneo kubwa la kilomita 25 ambazo ziko kwenye bonde la maji. Fedha hizi nazo zimetengwa na serikali kwa 100%. Ndugu zangu Wanasimiyu, huo ndio ukweli. Ninataka niwaambie ukweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tunataka na wengine huko nao tuwatengenezee barabara za lami. Wamesubiri siku nyingi. Tunataka tutengeneze pia hata barabara ya kuunganisha Singida na mkoa wa Mbeya. Hatujaunganisha, na ni barabara tangu enzi za Wajerumani. Na hiyo ndio ilikuwa inaitwa the Great Northern Road. Tunataka pia tuwaunganishe wenzetu wa Kigoma, kutoka Kigoma hadi Nyakanazi, ile barabara inayoenda mpaka Kampala, ambayo ndiyo barabara pekee inayounganisha mpaka Tunduma na Zambia. Kuna kilomita 300 zilikuwa zijajengwa kwa lami. Tumeanza na kilomita 100 kutoka Nyakanazi hadi Kibondo na upande huu mwingine wa Kigoma kwenda Kasulu. Tunataka hizi kilomita zilizobaki 200 nazo tuzitengeneze kwa lami. Nataka niwaambie ndugu zangu ukweli. Tumetumia bilioni 237 hapa. Hatuwezi tena tukatenga bilioni 200 na kitu tukazileta hapa hapa. Ni lazima tuwapelekee Watanzania wengine. Huo ndio ukweli. Dodoka byole na nsobe yako kila yuko wibinyaga mpimi. Ni lazima tukubali kubeba Utanzania. Lakini kwa sababu Mama Bera yuko hapa na hawa ndio huwa wanatufadhili sana, na maombi haya yametolewa hapa, mimi nimuombe Mama Bera na wataalamu wetu na waziri, mkienda kule mkiweza kutukopesha hapa hela, tukopeshe Mama Bera. We are ready to pay and we need this project very effectively. Amecheka cheka, nafikiri ameanza kutuangalia angalia. Lakini za kutoa ndani ya budget, ndugu zangu, ni kivigumu. Tuna barabara ya kutoka Tanga Horohoro kule kuja Bagamoyo kilomita 175 kwa wakina waziri Jafo, ndugu zake, majirani zake, lakini kwa mheshimiwa waziri Ummy, ile barabara tumeifanizia upembuzi yakinifu, tukaifanizia usanifu, tukaahidiwa fedha kutoka African Development Bank, mpaka leo hatujafanikiwa. Nayo inapita kwenye mbuga za utalii ambazo zinaweza zikaongeza fedha. Ninawaeleza ukweli. Tuna barabara ya kutoka Mto wa Mbu kwenda Loliondo kwenda kuunganisha Serengeti, na sisi tulisema hatupiti kule kwenye mbuga, lakini watu wa Serengeti nao wapate pawe na ruti nyingine, kwa sababu mabishano ya barabara haya makubwa yalikuwa ni kwamba barabara inapita kwenye mbuga za wanyama.
Tukasema tutaiteremsha kidogo ile barabara ya kwenda Lalago, na ni siku nyingi sana imezungumzwa. Kila tukiwaomba wafadhili wanatukwepa. Tukiomba hivi wanatukwepa. Tumeiombea mno fedha tangu mwaka 95, mimi nakumbuka. Ni barabara muhimu. Kwa hiyo tutaendelea kutafuta wafadhili, lakini kwa kutumia fedha zetu za ndani, ngoja tuwafanizie na wenzetu kidogo. Siku litakapowezekana, nawaambia ndugu zangu, na hili tutalipasua. Na barabara nyingi sasa zimeshatengenezwa kwa alama, zimebaki chache. Nina uhakika siku moja tukifanikiwa vizuri tutaimaliza na hii. Barabara ya Dodoma kwenda Babati na Dodoma kwenda Iringa tumemaliza mwaka huu kuitengeneza, nayo ilikuwa ni changarawi. Ninaomba Wanasimiyu tushukuru hiki kikubwa kilichokuja, vile vidogo baadaye tutavitengeneza. Na mimi najua haya tutayaweza tu. Tulipokuwa kwenye kampeni pale Meatu, mbunge wa pale akasema nahitaji hata kilomita 3 tu za lami, tukazitengeneza pale. Daraja la Sibiti wamezungumza mno, mbunge wa Meatu na kadhalika, nasema uongo sana. Tukasema tukiliacha hili hatutaweza kutengeneza barabara hii, ngoja tuchokoze kwa kutengeneza hili daraja. Tumetafuta pesa tunatengeneza. Sasa mwelekeo ni mzuri, na mimi nataka niwahakikishie tutafika. Ndugu zangu, masuala ya afya yamezungumzwa. Yamezungumzwa na waziri muhusika. Tunafahamu kwamba kuna vituo vya afya 39 katika mkoa huu, ikiwemo na hospitali ya Meatu, vituo vya afya 6, zahanati 37 ambavyo vimetolewa fedha. Na kwenye hospitali ya Meatu nitakwenda kuchunguza vizuri kwenye hospitali ile. Nasikia kuna kelele kelele huko. Tulitoa milioni 400 na kadhalika, hospitali haijakamilika. Lakini wengine tuliowapa milioni 400 400 hospitali zao zimekamilika. Ninaenda huko. Tutaambizana tu vizuri, na najua hawawezi wakajenga haraka haraka. Najua wamenunua tiles haraka haraka Mwanza wakazipeleka pale wakaanza kuziziba ziba ziba. Ninafahamu. Lakini kikubwa ni kwamba tunaamua kubadilisha afya katika nchi yetu. Mawaziri wamezungumza hapa, bajeti zimeongezeka kutoka bilioni 31 za kununulia madawa hadi bilioni 270. Kwa hospitali ya hapa Bariadi nilijua itachelewa kukamilika, tungesubiri mpaka hela ziishe na nini. Nikawa nimemwambia waziri nakwenda kuifungua. Akasema hatujajenga majengo sijui ya nini ya nini. Nikasema nakwenda kufungua, kwa sababu nikisubiri mpaka majengo hayo ya nini ya nini ya nini hawataimaliza. Nasema nakwenda kuifungua halafu niwaone waache kuimaliza. Au bakwigwa rurembo rumeka mereraka. Kwa hiyo imepigwa vita mno kufunguliwa. Washauri wangu nao wananiletea kwamba unajua hii hospitali haijakamilika. Nikawanyamazia tu, kwa sababu nilijua ninachotaka kufanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi, ninafahamu hospitali hii ilikuwa ijengwe kwa bilioni 46. Bilioni 46. Nikapita pale siku moja nikauliza kwamba tumejenga chuo kikuu kwa bilioni 20, majengo yote. Leo hapa bilioni 46 mnajenga chuo kikuu kingine mabweni. Walipiga hesabu hospitali yote na vile vingine vitakavyokuja vitajengwa kwa bilioni 11. Kutoka bilioni 46 mpaka bilioni 11. Aliyetoa huo mchoro wa bilioni 46 hayupo.
Nilimtoa mara moja, sifahamu yuko wapi. Najua na nirani alipo, lakini nilifanya kwa manufaa ya wananchi wa Simiyu. Leo nimefika pale, lile jengo lililokamilika limetumia bilioni 1.8. Bilioni zingine zimetumika kulipa fidia. Na walipojua Global Fund kwamba ninakwenda kufungua, wakatoa bilioni 1.5 jana. Na zile za bajeti ya Wizara ya Fedha zilizopelekwa Wizara ya Afya bilioni 1.5 nazo zilikuwa hazijaanza kutumika. Kwa hiyo zikawa bilioni 3 ambazo zipo mpaka leo. Na mimi nikawaongezea zingine bilioni 4. Sasa washindwe wao. Kwa hiyo agizo langu ni kwamba TBA wanaojenga pale au wowote wanaojenga waanze kujenga usiku na mchana. Waziri ameshaahidi kwamba ndani ya miezi 6, si ndio? Ndani ya miezi 6 kila kitu kitakuwa kimemalizika. Kama ni majengo 5, kama ni 6, kama ni mangapi, vyote vitakuwa vimemalizika. Amejiweka kwenye mtego wangu. Kwa sababu hela ipo, fedha zipo, makandarasi wapo na wagonjwa wapo. Kwa sababu idadi ya wananchi wa Simiyu ni milioni 2 plus. Haiwezekani watu milioni 2 ukawaacha bila hospitali kubwa. Haiwezekani. Haiwezekani watu zaidi ya milioni 2 ambao wanazalisha pamba kuliko mkoa wowote katika nchi hii ukawaacha bila hospitali. Nchi nzima imezalisha pamba mbegu kilo milioni 226. Hawa wameshapiga kilo 112 ambazo zitauzwa kwenye soko la dunia. Tanzania itapata pesa kutokana na pamba za Simiyu. Tanzania itapata fedha za kigeni kwa sababu ya nguvu za wananchi wa Simiyu. Halafu nafika hospitali huwatengenezei. Yaya ndio nene. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Afya, mimi nakushukuru. Hakikisha hiyo hospitali inakamilika ndani ya miezi hiyo 6. Na ndio maana nimefurahi, nimeikuta imeshaanza na ukweli unafanya kazi nzuri, hongera. Nataka sasa hii hospitali ya Simiyu tusiendelee tena kuzungumza. Na ndio maana nimeifungua, sirudi tena kufungua chochote. Siku nitakapopita hapa labda nakuja kunywa Panadol. Na hii hospitali ni muhimu kwa maendeleo ya watu wa hapa. Barabara tumelimaliza, magari yatakuwa yanafukuzwa ile ngumu. Madereva wa Tanzania wakiona barabara ni ya lami, anafikiri yuko na ndege. Mtashuhudia, na mimi nawaambia, kama tahadhari haitatolewa, mtashuhudia ajali zitakazokuwa zinatokea hapa. Na kwa vyovyote hospitali hiyo ndio itahitajika. Na ndio maana nilikuwa namtania Mheshimiwa Chenge, hasa nilipomuona shemeji yangu mke wake, nikasema hospitali hiyo sasa imejengwa, na yeye ajitahidi tahidi angalau kliniki ya kwanza akaanzie pale kwenye hospitali, kama mambo bado yako sawa sawa. Lakini kama mambo yameshakataa atafute mbinu nyingine. Haya ndiyo maendeleo tunayoyataka, na haya ndiyo maendeleo tuliyoyaahidi. Na ndiyo maana ndugu zangu wana Simiyu, mimi nawapenda mno. Hamkutuangusha Chama cha Mapinduzi. Watu watazungumza, watafanya nini? Hii bajeti, pasingekuwa wabunge hawa, hata hizi bilioni 89 zisingekuwepo. Mliwasikia wabunge hawa wote wa Simiyu wanasema ndio kwenye bajeti. Wabunge wengine wa Mwanza ndio, wabunge wa mahali pengine ndio. Mnawafahamu waliosema hapana.
Ukishasema hapana kwa bajeti, maana yake hapana kwa maendeleo ya watu wako. Lakini na ninyi wa Tanzania, unamuona mtu ameikataa bajeti, bado mnamshangilia tu. Kukataa bajeti ni kukataa maendeleo. Ni mara kumi unaikubali bajeti hata kama unaipinga, halafu unakwenda kuwabana wale wa serikali kwamba bajeti yenu niliipitisha, nataka hii barabara mkatengeneze, nataka madawa ya hospitali yapelekwe, nataka umeme kwenye vijiji vyangu vipelekwe. Tuna mpango wa kuweka umeme kwenye vijiji 112 vilivyokuwa vimebaki kwenye wilaya hii ya Bariadi. Tunaviweka vyote kwenye awamu ya tatu ya umeme. Sasa kama umesema hapana, maana yake watu tusiwapelekee umeme, kwa sababu wewe unakaa nao umeme sehemu unakokaa. Watanzania wajifunze uchungu wa wananchi wanyonge. Wananchi hawa wanahitaji maendeleo. Unaposema hapana, maana yake mradi wa maji usije. Unaposema hapana, maana yake bilioni 12 tulizozipeleka pale Lamadi zisitolewe. Unaposema hapana, maana yake ndege zile 7 tulizozinunua zisitumike. Unaposema hapana, maana yake reli tusijenge. Lakini wasema hawa hapana hapana ndio mnawaona. Wanasema hapana hapa, kesho yake ndege ikija ndio wa kwanza kukimbia mle, wanasema ndio. Nataka niwaombe Watanzania, maendeleo hayana chama. Tuijenge Tanzania yetu. Hayupo baba mwingine atakayetutunzia Tanzania. Tanzania ni yetu na itaendelea kuwa yetu. Tusiposhikamana tutaiua Tanzania. Hili barabara leo linajengwa kwa bilioni 80 na kitu. CCM watapita humu, Chadema watapita, Kafu watapita, UDP watapita, hata wale hawana chama watapita. Lolibi choroli lecha kujinga ligobeta. Tunataka maendeleo. Tusikwamishane maendeleo kwa ajili ya Watanzania wetu. Na ndio maana mimi nawapongeza sana waheshimiwa wabunge sana, na kamati ya miundombinu na kamati zingine zote zinaisaidia sana serikali katika kwenda mbele. Nawapongeza sana wabunge. Wabunge wote waliosema ndio, hongereni na Mungu awabariki sana. Na Mungu akaseme ndio siku mtakapokwenda mbinguni kule. Kwa sababu ninyi ni watumishi wa kweli kwa wananchi hawa wanyonge mliowachagua. Ninyi ni watumishi wa kweli, ni wawakilishi wa kweli. Lakini napenda pia kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana uongozi wa mkoa. Mheshimiwa Mtaka, umejitahidi na wilaya zako zote. Umeijenga upya Simiyu. Lakini saa nyingine wazuri huwa wanapigwa vita sana. Nataka niwaeleze ukweli. Wakati najaribu kutafuta wakuu wa wilaya na wakuu wa mkoa, Mtaka walisema hafai hata UDC. Katika ripoti niliyopewa, naitoa hiyo siri hapa. Hafai hata UDC. Ndio recommendation niliyoletewa na vyombo vyangu. Nikasema Mtaka kweli hafai hata UDC. Nikambandika, nikampa URC. Niwakomeshe kabisa wale waliokuwa wanazungumza hafai. Nimeuliza tena, hebu mniletee ripoti ya wakuu wa mikoa wanaofanya kazi vizuri. Wakaleta Mtaka ndio namba 1, namba 2. Kwa hiyo saa nyingine watu wanaopigwa vita ndio wazuri, na saa nyingine wazuri ndio wanawekewa maneno ya ajabu wakukatishe tamaa. Mtaka amekuja hapa ameyataka yote vizuri. Kuna kiwanda cha chaki, kiwanda hiki cha maziwa, sijui nini, halafu anajua kuyatafuta kutoka kwa mawaziri na nini kwa ajili ya hapa.
Hapigi kelele sana, lakini mambo yake anayafanya silent. Ulolecho wabanke musijoyo akasana jinga tu pole pole aku okoli zunyeri goshe ro lileja lileyo kadomwi barabara. Araba kajaga pole pole lile pempereza mwana mpati na kutogure nene. Ango kunya mkamwe nekeredo. Mtaka oye. Simiyu oye. Kwa hiyo nakupongeza pamoja na timu yako ya MADC, mnafanya kazi nzuri. Endeleeni kuwatumikia hawa watu. Mimi nimechaguliwa na hawa maskini. Mheshimiwa Chenge amechaguliwa na hawa maskini. Mheshimiwa Mbuzi amechaguliwa na hawa. Njeru amechaguliwa na hawa. Madiwani wetu wamechaguliwa na hawa maskini. Tuna wajibu wa kuwatumikia. Tukajibu kiu chao. Tukajibu shida zao. Mimi urahisi sina, wenye urahisi ni hawa. Walikaa kwenye jua, kwenye mvua, wanamchagua Magufuli. Wengine hata walikuwa hawamjui. Wengine wanafikiriaga jina langu kama Magufuli. Ni kwa sababu mwili wangu nao wa sakara sakara tu. Lakini walitupa kura kwa kutuamini kwamba tunakwenda kufanya kazi. Imani waliotuonyesha ni lazima tuilipe kwa vitendo. Na ndiyo maana nasisitiza kwa viongozi wenzangu, tuendelee kujibu hoja na kero za Watanzania. Viko vikero vidogo vidogo vya kikodi kodi na maushuru ushuru. Mtu umelima mpunga wako na magunia mawili matano unaombwa ushuru. Tumeshaeleza kwamba hizi ushuru ushuru umeshafutwa. Wewe pakia hata tani moja, hata magunia 10, hakuna wa kukuuliza. Ondoka hapa mpaka hata Mwanza, hata Dar es Salaam, hakuna wa kukuuliza. Na ukiwa mjanja zaidi unapeleka tani leo asubuhi tani na mchana tani na ubujiko na mpaka unajikuta na tani 200 huku unakopeleka. Tunataka wakulima tuwasaidie katika maisha yao. Tunataka wakulima wawe safi. Kwa hiyo ndugu zangu Wanasimiyu, mbali ya kuwapongeza na kuwashukuru, ninawashukuru muendelee hivyo. Mkuu wa mkoa amesema mna surplus ya chakula. Na mimi nimeshazungumza kwamba sitagawa chakula kwa mtu yoyote. Wewe wakati wa mvua zinalima umekaa tu unacheza puru. Inakuja tena mvua nyingine unaingia ndani unakwenda kushughulika zingine hulimi. Halafu ufike wakati wa kuvuna useme sisi huku tuna njaa. Wakati maandiko yanasema na asiyefanya kazi na asile. Na asipokula maana yake afe. Huo ndio ukweli. Ni lazima watu tufanye kazi. Haiwezekani jirani yako ameivisha mawere, wewe huna hata kama muhindi kamoja. Hata unategemea serikali. Tunataka fedha zinazopatikana za serikali zitengeneze barabara. Tunataka fedha za serikali zijenge hospitali. Tunataka fedha za serikali zilete umeme. Tunataka fedha za serikali zijenge reli. Tunataka fedha za serikali zinunue ndege. Ninafahamu hata hapa Bariadi tuna mpango wa kujenga uwanja wa ndege, na ninaambiwa maandalizi yameshaanza katika sehemu ya Igegu, sijui Igegu. Na katika bajeti ya mwaka huu kuna bilioni 1 zimetengwa. Nasema uongo Mheshimiwa Chenge? Bilioni 1 zimetengwa kwa ajili ya maandalizi ya uwanja wa ndege hapa. Tunataka Simiyu ndege tunazozinunua zingine ziwe zinakuja kutua hapa. Haiwezekani ninyi mkakosa uwanja wa ndege wakati mko wachapa kazi hivi mnafanya kazi. Kwa hiyo tunafanya maandalizi na mawaziri wote mmewaona wako hapa. Tunataka tuibadilishe Simiyu iwe Simiyu mpya. Ninawaomba ndugu zangu wa Simiyu, msitembee wala kwa unyonge, tembeeni kwa kifua mbele.
Sana, ninawaambia. Nawaambia kwa dhati. Serikali ipo pamoja na ninyi. Mnafahamu kwenye masuala ya elimu, kila mwezi tumekuwa tukitoa bilioni 23.85 kwa ajili ya kutoa elimu bure. Hakuna kulipa ada, hakuna kulipa karo, kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Tunafanya hivi ili watoto wetu wasome, tupate marais wengi. Sio mtoto anaenda shuleni anarudishwa karo, na unakuta labda ni mtoto ambaye ni yatima, hana baba, anamwambia ikesha katongwana one ruru, anakosa elimu. Tukasema hapana, swala la elimu lazima tutoe ada bure. Hata duniani ni nchi chache sana zinazotoa elimu bure. Hata Ulaya hawatoagi elimu bure. Lakini serikali hii mlioiweka madarakani, kwa sababu ni serikali ya watu, tunatenga bilioni 23.85 kila mwezi. Na kwa hapa mkoa wa Simiyu umeshapokea zaidi ya bilioni 6.94 kwa ajili ya elimu bure. Tunafanya haya yote ili kuhakikisha yale tuliyoyaahidi kwenye ilani ya uchaguzi tunayatimiza. Napenda nitoe wito kwa halmashauri zote. Tulishaeleza kwamba zina wajibu wa kuanza kutoa ile 10% kwa vikundi vya vijana, wanawake na walemavu. Wanawake 4%, vijana 4% na walemavu 2%. Halmashauri nyingi hazifanyi hivyo. Tunataka vikundi vya wakina mama vipate mikopo kwa ajili ya maendeleo. Hata hapa Bariadi kuna vikundi, Kisesa kuna vikundi, Meatu kuna vikundi. Fedha hizi zinazokusanywa za halmashauri tulishatoa maagizo na yako kwa mujibu wa sheria. Sheria ya bajeti ya mwaka jana ilipitishwa na Bunge kwamba ziwe zinatengwa 10% kwa ajili ya vikundi hivi. Niwaombe wakurugenzi kupitia mkutano huu, wakurugenzi wa nchi nzima wa halmashauri, mtenge hizo fedha na muhakikishe zinagawiwa vikundi. Na waheshimiwa wabunge kwenye maeneo yenu, simamieni hivi vikundi ambavyo vitapata fedha hizi za 10% kutoka kwenye halmashauri zetu. Waheshimiwa madiwani, simamieni hivi vikundi. Kwenye kata yako uhakikishe kuna vikundi vya akina mama na watoto, akina mama, wazee na vijana. Hili ni takwa la sheria ya bajeti, ili vijana wetu na wakina mama na wazee waweze kujimudu katika kufanya biashara, ili kusudi hizo fedha watakazozipata wanarudisha na wengine wanakopeshwa. Hii ndiyo njia pekee ya kujenga uchumi wa nchi zetu. Kwa ndugu zangu wafugaji, ninajua maeneo ya wafugaji yana changamoto nyingi, hasa kwa kukosa maeneo ya malisho, na saa nyingine hata mahali palipokuwa na mapori mengi, palipopelekwa mifugo huko, wenzetu nao wameanza kuzichukia ng'ombe. Nipende nitoe wito kwa Watanzania wote, ng'ombe ni mali. Wapo vijana wengi tu wamesomeshwa kwa sababu ya ng'ombe. Mimi nimechunga ng'ombe.
Ni bahati mbaya sana katika nchi yetu tumepata changamoto ya maeneo. Wakati tunapata uhuru wa Tanzania tulikuwa milioni 9. Ng'ombe zilikuwa milioni 8. Leo wa Tanzania tuko milioni 55. Ng'ombe amezungumza hapa Mheshimiwa Waziri, wako milioni 30. Wako ng'ombe 30.5 milioni. Ardhi yetu tulionayo haijapanuka. Ardhi bado iko vile vile. Na hii ndiyo changamoto. Na kwa bahati mbaya sana, wakati tunapata uhuru palikuwa na kiwanda kikubwa cha nyama Tanganyika Packers. Mfugaji alipokuwa akifuga ng'ombe alikuwa anafahamu mahali gani atakwenda kuuza ng'ombe wake. Watu walikuwa wanapeleka mnada wa Pugu, ulikuwa mnada unajulikana kimataifa. Nyama zilikuwa zinatengenezwa pale Tanganyika Packers zinauzwa mpaka Ulaya. Ngozi zilikuwa zinatengenezwa kupitia Mwanza Tanneries na maeneo mengine zinauzwa. Vyote hivyo viwanda vilivyokuwepo tumeviharibu. Kwa hiyo wala tusiwalaumu wafugaji, na hakuna sababu ya kuwalaumu wafugaji. Ni lazima sasa kila mkoa upange matumizi bora ya ardhi ambayo yako kwa mujibu wa sheria. Wafugaji wapangiwe maeneo yao na wakulima wapangiwe maeneo yao. Lakini kwa wakulima wa huku mara nyingine anapokuwa mfugaji ndio mkulima vile vile. Tusifike mahali tutaseme wafugaji hawa warudi kwao. Kwao ni Tanzania, hawana kwao nyingine. Uwe mkulima, uwe mfugaji, uwe mvuvi, kwao ni Tanzania. Kwa hiyo viongozi wa mikoa na wa wilaya msikwepe majukumu ya kuwasaidia wafugaji. Na saa nyingine watu wanafikiri wafugaji ni Wasukuma tu na Wamasai. Mpaka Wakwere wanafuga. Mzee Kikwete para na ng'ombe wengi tu kuliko Wasukuma wengi tu. Kwa hiyo tuichukue hii kama changamoto. Tusiwaonee wakulima, lakini pia tusiwaonee wafugaji. Tusiwaonee kamwe. Sisi viongozi katika mikoa na mawaziri wanaohusika, kaeni tupige bongo. Kama mnafikiri kuna maeneo ambayo tunaweza tukayachukua tukawapeleka wafugaji, tufanye hivyo. Jana nilikuwa mkoa wa Mara, wana eneo la karibu hekta 30,000. Wanataka waligawe kulima sukari. Lakini katika sehemu mkoa wenye migogoro ya ardhi ni pamoja na Mara. Sasa kwa nini wasikae hilo eneo mkawapa wafugaji na wakulima wakagawana? Kuna eneo la hekta zaidi ya 10,000 lilikuwa la baba wa taifa, lilikuwa linaitwa Utegi. Tulikuwa tunatengeneza mpaka na maziwa Mara Milk. Akapewa mtu mmoja akakaa nalo miaka 20. Wakati anapewa palikuwa na ng'ombe 630, leo kuna ng'ombe 30. Hiyo ndiyo Tanzania. Wala hajali. Kwa hiyo nawapongeza kwa Simiyu kwa kuwa na mipango mizuri ya kuanzisha viwanda. Endeleeni hivyo. Lakini niwaombe viongozi wote katika taifa hili tushughulikie migogoro badala ya kuiacha migogoro na kuanza kulaumu. Na mimi nina uhakika Simiyu hapajawa na migogoro mingi ya wafugaji na wakulima, kwa sababu karibu wafugaji wote ndio wakulima hao hao. Ndugu zangu, nimejitahidi kuzungumza mengi, lakini mengi pia yamezungumzwa na waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri. Ninawashukuru sana kwa utangulizi wao, wanafanya kazi nzuri. Lakini namshukuru sana mkuu wa mkoa, nawashukuru sana wabunge. Wabunge wa Simiyu mnafanya kazi nzuri, hongereni sana. Mnachapa kazi, Mungu awabariki sana. Endeleeni ni kuchapa kazi.
Wala hakuna chochote cha kuwatisha. Mimi niko pamoja na ninyi. Ninajua kazi zenu mnazozifanya. Waheshimiwa madiwani, ninawapongeza. Lakini msimamie sana matumizi kwenye halmashauri. Wakurugenzi saa nyingine huwa hawawaambii ukweli fedha zinazokuja. Wanawaambia tu fedha zinazokopwa, fedha tu mnazozisimamia, lakini zinazoletwa na serikali hawawaambii. Waulizeni kwamba fedha zilizopangwa kwenye bajeti ya serikali ni kiasi gani zinazokuja hapa, na waulizeni hizo fedha mpange katika miradi ya maendeleo, ziende kwenye miradi ya maendeleo kulingana na fedha zinazopangwa na bunge, kwa sababu wabunge wameshapanga 40% ya fedha za bajeti ya nchi lazima ziende kwenye miradi ya maendeleo. Kasimamieni hilo ndugu zangu waheshimiwa madiwani, hilo ndio jukumu lenu. Ndugu zangu, nafikiri nimejitahidi kuzungumza na kusummarize yale ambayo ninatakiwa kuyazungumza. Nimejitahidi kuwashukuru sana na nitaendelea kuwashukuru. Muamini mimi niko pamoja na ninyi na serikali yangu itaendelea kuwa pamoja na ninyi. Simiyu mmenifurahisha, mnafanya kazi vizuri, maendeleo mazuri. Nimefika pale Bariadi, kila mahali nyumba za bati tu zimejengwa, nyumba nzuri nzuri kila mahali, mji unapanuka. Hongereni sana. Yaani Bariadi ya miaka ile huwezi ukaifikiria. Endeleeni hivyo ndugu zangu, endeleeni hivyo hivyo, wala msivunjike moyo, mnaendelea vizuri. Baada ya kusema haya, niwashukuru pia Wizara ya Ujenzi na TANROADS kwa kusimamia vizuri miradi ya barabara. Niwashukuru Wizara ya Afya kwa kusimamia vizuri miradi ya hospitali. Niwashukuru Wizara ya TAMISEMI kwa kushirikiana vizuri na wafadhili World Bank katika kutimiza ile miradi inayotakiwa. Asanteni sana ndugu zangu. Mungu ibariki Bariadi. Mungu ibariki Simiyu. Mungu ibariki Tanzania. Ninawashukuru sana waimbaji kwa nyimbo nzuri. Sasa niko tayari kwenda kuweka jiwe la msingi la mradi huu wa barabara unaofadhiliwa kwa 100% na serikali ya Jamhuri ya Tanzania pamoja na wananchi wake. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba tumpigie makofi mengi.
Rais Dr. Magufuli amekamilisha hotuba yake ambayo ameitoa hapa kwenye uwanja wa shule ya msingi Salunda iliyopo Bariadi mjini hapa mkoani Simiyu, ambapo anaendelea na ziara yake kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa.
Sasa naomba banda la huku waende waheshimiwa wabunge, wakuu wa wilaya, viongozi wa dini, wa Chama cha Mapinduzi, ndio mtaambatana na Mheshimiwa Rais.
Alitokea kule Mwanza, amekwenda Mara kama ilivyoainishwa kwamba anakuja sasa Simiyu kukamilisha ziara hii ya mikoa hii mitatu ya kanda ya Ziwa.
Naomba tafadhali vikundi furahini kabisa, ile kwaya yangu furahini kabisa Mheshimiwa Rais anapokwenda kule kuweka jiwe la msingi.
Shughuli nyingine mahususi ambayo imemleta hapa pembezoni tu mwa uwanja huu wa shule ya msingi Salunda, anaweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa barabara ya Maswa Bariadi ambayo ina urefu wa kilomita 49.7 na barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami. Ujenzi wa hii barabara unaendelea na rais leo akiweka jiwe la msingi hapa kuashiria kwamba ujenzi uendelee vizuri hadi hapo utakapokamilika, ukitarajiwa kukamilika mwakani mwezi wa Julai. Ujenzi huu umeanza mwaka huu mwezi Julai na unatarajiwa kukamilika ndani ya mwaka mmoja. Kwa hivyo huo mwezi Julai mwakani pengine barabara hii itakuwa tayari kwa kiwango cha lami. Rais huyo anaelekea eneo hilo la jiwe la msingi ili kuweka jiwe hilo la msingi katika ujenzi wa barabara hii. Yuko hapo pembezoni na mkuu wa mkoa wa Simiyu akifurahi kabisa kwa sababu Simiyu inaendelea kupendeza na pongezi kede kede zimemwagwa kwake kwamba ni kiongozi pamoja na wenzake wote wanaomfuata wanafanya vizuri kwa kuwa Simiyu, Rais Magufuli mwenyewe anasema si ile ya nyuma ambayo anaifahamu yeye. Ameona maendeleo mazuri sana alipofika hapa Bariadi mjini. Anasema kwa hakika kwa sasa unaweza ukasema kweli hapa ni Bariadi mjini.
Barabara alizifungua kabla hajafika kwenye uwanja huu wa Salunda za maeneo ya mjini hapa Bariadi. Anasema zinapendeza kweli kweli. Anaelekea karibu kabisa hapo aweze kuweka hilo jiwe la msingi la ujenzi wa barabara hii ya Maswa Bariadi. Ina urefu wa kilomita 49.7 na itasaidia sana wakazi wa maeneo haya ya kanda ya Ziwa. Rais amefika hapo anauliza nini sijui pale kama kwa wale wakandarasi walioijenga, lakini pia na mwakilishi wa Benki ya Dunia ambaye amesifiwa sana kwa misaada mbalimbali inayotolewa hapa ya fedha, hali kadhalika mikopo, naye hayuko mbali, yuko hapo hapo. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara naye amefika kushuhudia hili. Mkuu wa mkoa kwa tafakari makini kabisa akishuhudia sasa mkoa wake wa Simiyu unaendelea kuwa vizuri. Rais huyo anaashiria sasa tayari ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya Maswa Bariadi kilomita 49.7 kama uonavyo hapo, limewekwa hilo jiwe la msingi na Rais Dr. Magufuli anapunga mkono akiashiria kwamba mambo mazuri, kwa sababu miundombinu ambayo yeye anasema ni vema Tanzania ikaendelea kwa kila sekta inaendelea vizuri, na anapita huku kwa njia ya barabara kujionea yeye mwenyewe kinachoendelea katika ujenzi wa miradi mbalimbali, akikagua, akiweka mawe ya msingi, hali kadhalika ile iliyo tayari anaifungua. Rais huyu akiwa anaendelea na ziara yake hii katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa, na sasa yuko Simiyu, kituo chake cha mwisho cha ziara hii hapa. Na sasa hii ndio ishara ile baada ya kufungua pale kwa kupewa mkasi huu hapa, sasa ndio ishara mahususi kabisa tena ya kusema mimi rais nimeweka jiwe la msingi rasmi katika ujenzi wa barabara ya Maswa Bariadi.
Naomba MC Mavunde njoo hapa, tukae hapa ili ipatikane sauti sehemu zote mbili.
Rais amemaliza shughuli hiyo, amekwisha kata. Wanashangilia waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Isaac Kamwele kwa furaha, naye anasema kweli sasa kazi inaenda vizuri ya wizara yake. Naona hapo mkuu wa mkoa naye kwa bashasha kabisa anafurahi. Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu Suleiman Kakoso naye hayuko mbali hapo akishuhudia masuala ya miundombinu yanavyowekwa sawa. Mbunge wa Misungwi yupo hapa, yumo kwenye ile kamati, na wafadhili mbalimbali, wakandarasi wote wanashuhudia tukio hili muhimu kwa kuwa miundombinu inaendelea kuboreshwa hapa nchini Tanzania. Wengi wanashuhudia rais akiwa anahitimisha ziara yake hapa maeneo ya Bariadi mjini, lakini anaendelea na ziara yake hii katika mkoa wa Simiyu. Anaelekea kuondoka sasa kwenye uwanja huu wa shule msingi Salunda hapa maeneo ya Bariadi mjini. Anapungia wananchi wengi waliojitokeza hapa ya kwamba sasa nimemaliza jamani, kwaherini, lakini akiwa amewapongeza kwa kuendeleza vema huu mji wa Bariadi. Anasema amekutana na nyumba za mabati kule, lakini ujenzi wa barabara ambazo nyingine amezifungua leo za mjini hapa Bariadi, anasema mambo yanapendeza kweli kweli. Unaweza pia ukajionea baadhi ya nyumba hapo pembezoni kwamba kweli mji wa Bariadi unapendeza, lami, lakini pia kuna taa za barabarani. Kwa hiyo kwa hakika hapa ni Bariadi mjini mkoani Simiyu. Rais kwa furaha anapungia wananchi wa Tanzania ambao wamekwisha msikiliza mengi aliyozungumza hapa. Ameonya pia ile migogoro ya ardhi kwamba ikome ya wakulima na wafugaji, kwa sababu sote ni Watanzania. Kwa hiyo amewaambia mawaziri wa wizara husika za masuala hayo, lakini pia kwa kushuka chini ngazi ya mkoa na wilaya, wote waangalie matumizi bora ya ardhi kwa hawa wakulima na wafugaji. Migogoro ya ardhi isiwepo tena, na mtu asihamishwe tu kwamba yeye ni Mtanzania mkazi wa mkoa fulani basi aondoshwe kwingine. Hapana, anasema wewe ukiwa ni Mtanzania una kila sababu na kila haki ya kufanya shughuli zako popote pale. Kwa hiyo tusifukuzane. Kubwa na la msingi ni kuangalia matumizi bora ya ardhi. Rais huyo anaondoka hapa kwenye uwanja huu wa Salunda Bariadi mjini hapa. Nao wananchi kwa furaha kweli kweli wanaendelea kupunga wakimkaribisha karibu tena hapa Bariadi mjini. Wamefurahi kweli kweli na mengi yamewasifia, basi wanaona ni tija kwao na wasibweteke bila shaka, basi wataendelea kufanya vizuri zaidi ili rais anapokuja hapa tena na tena aone Simiyu inaendelea kukua, kwa sababu Simiyu ni miongoni mwa mikoa mipya lakini inaendelea kufanya vizuri na kuonekana kwamba ni mkoa wenye tija kimaendeleo. Rais anazunguka hapa, anaendelea kuaga wananchi. Haya, anasema bado ngoja kidogo niage. Anaaga wananchi, lakini sasa ndio huyo anapanda gari akihitimisha Ziara yake ya leo hapa Bariadi mjini mkoani Simiyu. Amekwisha panda gari lake hapo, usalama wote unazingatiwa akiwa anaondoka hapa kwenye uwanja wa shule ya msingi Salunda Bariadi mjini. Ndio huyo huyo rais. Watu wanapunga, wamefurahi kweli kweli, maneno yenye tija, maneno mazuri, amewachia hapa ahadi tele tele. Kwa hiyo wanaona mambo mazuri yataendelea kufanyika na mkoa wao wa Simiyu utaendelea kuwa miongoni mwa mikoa yenye maendeleo zaidi. Amekwisha weka jiwe la msingi mradi wa maji Lamadi leo asubuhi, lakini pia amefungua jengo la wagonjwa wa nje kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa huu wa Simiyu. Yote ni mambo mazuri hayo. Sekta ya maji hiyo tunaiona, lakini sekta ya afya pia amegusa na barabara pia. Wanaondoka sasa. Haya, msafara huo mawaziri wamejitokeza kusema kwa heri rais, lakini pengine wataendelea naye baadhi kwenye ziara yake inayoendelea kwenye mkoa huu wa Simiyu. Sisi hatuna la ziada, kikosi kizima kilichokuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa shule ya msingi Salunda Bariadi mjini. Panapo majaliwa hapo kesho kwenye ziara nyingine ya rais kule Meatu katika mkoa huu wa Simiyu tutakuwa pamoja. Mimi ni Rahabu Fredi, niseme asante sana, naendelea kufuatilia matangazo yetu. Jioni njema kwako.
Woyeye, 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 woyeye. Yakwenda kukaruka.
Matonya pia naomba tuwasiliane mahali popote walipo.
Wapekameni mbonde.
Matonya naomba tuwasiliane, Injinia Matonya mahali popote naomba tuwasiliane.